Kwa hiyo kubwa ambalo nalotaka kulisisitiza hapa, moja, tumekuja na katibu mkuu wa wizara yetu ya maji. Utoaji wa fedha katika mradi huu kusiletwe kisingizio chochote. Tumeraise certificate, lazima fedha yake itoke. Tumekubaliana kwamba mradi huu unakamilika mwezi wa 8. Vivyo hivyo basi mradi lazima ukamilike mwezi wa 8. Watu wa Dodoma wanaochotaka ni maji. Ukipita maeneo mbalimbali kila kukicha ujenzi unaongezeka na mahitaji yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo hili ni jambo la dharura. Kwa hiyo fedha zake pia utoaji wake uwe wa dharura ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati. Lakini eneo lingine kwa wakandarasi hamna kisingizio. Najua mkurugenzi, sisi tulivyokuwa tunagawa mfuko wa maji ulisema kwamba mnahitaji advance payment. Tumetoa zote na tumefarijika kuja hapa, vifaa ambavyo kwa maana ya mabomba yameweza kufika site. Hii imetupa faraja kubwa sana. Kwa hiyo tunachotaka kuhakikishia mkandarasi yoyote ambaye ata raise certificate tutailipa kwa wakati. Kwa hiyo msilete visingizio kwa maana tunakuja kukagua mradi alafu unakuja unamkuta tu mtu mmoja anachimba chimba, wakati kumbe wewe una uwezo wa kuhaya timu kubwa na ikafanya kazi kwa wakati tukamaliza, ili tukaendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo huu ni mradi wa haraka na ni mradi ambao kazi yake ni tofauti sana. Na nimuombe na kumtaka mkurugenzi wa DUWASA nikupongeze kwa kazi nzuri, lakini mradi huu kama nilivyotangulia usio tena wa visingizio, mara design sijui tufanyie tuipitie, mara sijui pampu. Tunatambua kabisa hapa panahitajika pampu kwa ajili ya kupampu maji. Iagizwe mapema. Wakati uchimbaji wa haya mabomba ambapo yanafukiwa, basi pampu ipatikane mapema. Hata huko baadhi ya maeneo bado hayajafikiwa, lakini wananchi wanaanza kuyatumia maji, wanaanza kuyaona. Kwa hiyo hapa pampu ipatikane kwa haraka ili wananchi waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Lingine ambalo nalisisitiza kwamba maendeleo yana gharama. Hapa tumechimba visima na wananchi wanahitaji maji, tunaenda kuwapatia maji. Lakini kuna wananchi wana makazi yao. Ujenzi wa mradi huu manake kuna baadhi ya wananchi lazima watupishe. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Nzuguni kwamba kila mwenye stahiki ya kulipwa haki yake atapatiwa haki yake. Kila mmoja ambaye anastahili kulipwa tutamlipa, lakini kwa yule ambaye hastahili kulipwa hatolipwa. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Diwani, na uzuri mstahiki meya ni mjumbe wetu wa bodi, niwaombe tu kwa kuwa hii ni haki yao, lazima wapatiwe kwa haraka. Kwa hiyo tusaidie juu ya usimamizi wa tathmini hiyo ifanyike haraka, ili na sisi kama wizara na katibu mkuu yupo, hela yetu tuweze kuilipa kwa haraka ili tuendelee na majukumu mengine. Hii isiwe sababu tena ama kikwazo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Eneo lingine ambalo tunalisisitiza Mama Kemikimba kwamba tumeona pilot ambayo tumeifanya hii jitihada kwa kuweza kupata hivi visima vitano vimeweza kuzalisha lita milioni 7. Tuna uwezo kupitia timu yetu ya mabonde kufanya utafiti wa ziada na kuweza kugundua mabonde kama haya ili kuweza kuyazuia mapema na kuendelea uchimbaji wa visima, kwa sababu magari tunayo, Mheshimiwa Rais ametupatia. Kwa hiyo ili tuongeze visima vingi ili wananchi wa jiji la Dodoma waende kupata huduma ya maji safi na salama. Sisi tunaendelea na uwekezaji wa ujenzi wa mradi mkubwa wa Farkwa, fidia imeshalipwa. Sasa hivi tunaenda katika hatua kumpata mhandisi mshauri, baadaye kupata mkandarasi kuhakikisha kwamba juu ya ujenzi wa mradi huu mkubwa. Lakini tunawatakia kila laheri, na nataka niwaambie katika kipindi chote ambacho tupo hapa bungeni, kama sijaja mimi waziri wa maji, atakuja naibu waziri wa maji. Kama hajaja katibu mkuu, basi atakuwa naibu katibu mkuu. Kwa hiyo usimamizi wa mradi huu utakuwa ile mguu kwa mguu kuhakikisha kwamba wana Nzuguni, wana Kisasa, wana Swaswa na wana Ilazo wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama.
Mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 kutoka tarehe ya kusaini mkataba na kupokea malipo ya awali. Hivyo mradi huu umeanza tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 na utakamilika tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023. DUWASA tunafikiria zaidi na wakandarasi wako hapa kwamba tutekeleze kabla ya muda huo wa miezi 6. Kama ikiwezekana tufanye hata miezi 5 au 4 na nusu ikiwezekana. Gharama za mradi, Mheshimiwa Waziri, ni tunayo mikataba minne ambayo ina thamani ya bilioni 4.79 bila VAT.
Lakini pia DUWASA inatarajia kuongeza mkataba mwingine wa uchimbaji wa visima 5 pamoja na kazi ya nyongeza ya zabuni na ununuaji wa pampu ambayo inaweza ikaongeza gharama kwenda mpaka shilingi bilioni 4.8. Tunataka tuongeze visima vingine 5, hasa ni baada ya kufanya kazi kubwa kupitia idara yako ya rasilimali za maji na kuonekana kwamba bado kuna maeneo mengine katika eneo hili ambayo tunaweza kukutana na maji mengi zaidi ya haya ya mwanzoni ambayo tumeyapata. Hatua za utekelezaji, Mheshimiwa Waziri, sasa mradi umefikia asilimia 37.5 na mradi unaendelea katika ujenzi wa vibanda kama nilivyozungumza vya awali. Kuna hichi hapo, vingine tutaviona baadaye tutaanza kukagua mradi, lakini uchimbaji wa mitaro ya kulaza mabomba, lakini pia maandalizi ya maeneo ambayo yatajengwa matenki. Matenki tunayojenga sio ya zege, watatengeneza ile base, lakini baadaye tunakuja kuassemble yale matenki ya chuma. Kwa hiyo na hiyo yote inaendelea. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwamba advance payment zote ambazo zilikuwa zinastahili kulipwa kwa wakandarasi tumelipa zaidi ya shilingi bilioni 1 na 80 elfu kwa na milioni tumelipa tayari kwa asilimia 100 na hawana kikwazo chochote. Changamoto tulikuwa nayo Mheshimiwa Waziri hapa ni gharama za kutoa eneo kilomita za mraba 6 ambalo ni bonde lenye maji linalotarajiwa kuhifadhiwa. Hii ni kwa sababu maeneo ya utafiti wa uchimbaji wa visima unaendelea na yanamilikiwa, ambao utafiti wa visima unaendelea yanamilikiwa na wananchi wa eneo hili, na mpaka sasa hivi jiji wanaendelea kufanya uthamini wa maeneo ambayo moja yanaguswa moja kwa moja na miradi hii, lakini na hatua ya pili ni yale ambayo tunategemea kuyahifadhi ili kuhakikisha kwamba hiki chanzo kinakuwa ni salama. Kwa hiyo wananchi wa hapa walifikia mahala hata wakasema tusubirie kwanza shughuli hata zisifanyike kwa sababu maeneo haya wanamiliki. Lakini nishukuru Mheshimiwa Diwani yupo hapa atazungumza, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi hao wanatuelewa na wanaruhusu mradi uweze kuendelea.